Sisi hatutaki kuona nywele nyepesi huku Nairobi. Sisi tunaambia Maoria hii ujinga hii madera zenu zenye mnavaa bila kuoga kwa mwezi, ati mnakuja kutuletea sisi wa Kenya. Tutahakikisha nyinyi ndio mtaenda, lakini polisi wetu, hakuna polisi mwenye ati mtatoa kule Garissa. Hakuna polisi yeyote mwenye ako Garissa ati vile nilishangaa huyu mwanamke anasema ati kama wataenda wataingia police station wawapige. Na huyu mwanamke mwenye anasema huyu nywele ngumu, tukumbuke 2014, 2013 huyu ndiye aliorganize wale malishababu waliingia pale Westgate. Huyo women rep wa Garissa juzi vile walipiga ule Alishababu risasi, wakaanza kulia wakisema wataki kuona nywele ngumu kule Garissa. Na mimi nataka kumwambia hivi, na sisi hatutaki kuona nywele nyepesi huku Nairobi. Juu nyinyi, kitu ya kwanza William Samoei Ruto alikubalia akawapatia vitambulisho. Nyinyi sasa mnaepa kule Somalia, mnakimbia mnakuja hapa Kenya, mnapatiwa vitambulisho zenye si halali, ndio zenye mnataka kupiga nazo kura. Sasa hii mnakuja kutuambia ati polisi wetu mwenye anaonekana na nywele ngumu ati mtamfukuza kule Garissa au Mandera ama Wajir, waende wafanye kazi kwao. Na mimi nauliza huyu DCI mwenye aka hapa, inafaa pia sisi tuandamane tumrudishe kwao. Huyu mtu anajiitwa Aden Duale atolewe kwa hiyo idara ya nini ya health, arudi kwao Garissa. Jua Maoria wamekuja kutubeba sisi wa Kenya kuwa wajinga sana. Wanafikiria wao ndio wamebeba uchumi ya hii nchi yetu ya Kenya. Hawajui sisi ndio tunawasaidia. Sasa hii tukiamua kuanzia hapa Donholm twende mpaka kule nini, twende mpaka kule Karen, twende mpaka South B, hao watu wote tunaweza wafurusha na warudi kule kwao Somalia. Hapa Kenya tuliwakubalia tu mkae, juu nyinyi ni masquatter, nyinyi ni marefugees, hamuna mahali pa kukaa vya vita za huko kwenu, ndio tukawasaidia na mkae huku, lakini mmeamua kuanza kutishia maaskari wetu kule nini Garissa, mnasema watolewe. Vile nilishangaa huyu mwanamke anasema ati kama wataenda wataingia police station wawapige. Na huyu mwanamke mwenye anasema huyu nywele ngumu, tukumbuke 2014, 2013 huyu ndiye aliorganize wale malishababu waliingia pale Westgate wakaua watu wakaepa wakatoroka. Huyu mwanamke mmoja huyu yeye ndiye aliorganize malishababu wakaingia pale Garissa University wakalalisha watoto wetu chini, nywele ngumu, wakapigwa marisasi wakauliwa. Sasa mtu mmoja alipigwa risasi akakufa, ati wanakuja kutuambia ati wataki kuona polisi yeyote kule nini Garissa, ati wataki kuona OCS, wataki kuona OCPD pale Garissa, warudi waende makwao. Pia sisi tunasema tuna demand pia mapolisi wenye wako hapa ni Maoria warudishwe kule Garissa. Wao ndio wanakaa maisha mzuri huko nini huku Nairobi, kwa hizi ni kaunti zingine, lakini sisi watu wanateseka huko kwa jangwa huko, wanaumia, hakuna kitu wanakula, na nyinyi mnakuja kuwaletea ujinga, na wewe mwenyewe unasema vizuri, na wewe mwenyewe unakaa hapa Karen unakuja kutuambia unataka kufukuza mapolisi. Mimi naambia polisi, naambia mapolisi wenye wako Garissa, hao watu wakikuamua tu wanakuja kuleta ujinga, hiyo maandamano yenye wanasema wanataka kuanza kuifanya, wapige marisasi. Hao si watakuwa nini? Watakuwa nini wa Kenya? Hao ni Malishabab, wapigwe marisasi kabisa. Hii Kenya si akilisia Maoria. Sisi tukwambia Ruto awapatie vitambulisho, mkuje mwanze kutusumbua hapa. Mnatusumbua, mnafikiria hii nchi ni yenu. Kwani ndio huko vita zilichacha mkatorokea hapa Kenya. Sasa mmekuwa sasa nyinyi ndio mnataka kuongea. Ndio mnajua vizuri mwenye anawatetea ako nini? Ako State House. Sisi tunasema hivi, akuwe Mjaluo, akuwe Mluya, akuwe Mkamba, akuwe Mkikuyu, akuwe Mturukana, akuwe Mmasai, hata akuwe Mcoast, tusikie tu amepigwa risasi Na ni polisi na ni oria, walai tuta make sure hao maoria watakaa hapa Kenya, itabidi watatoroka. Tukisikia tu askari yote amepigwa risasi, hata ameuliwa kwa ajali yoyote kule Garissa ama Wajir ama Moyale, oria mwenye aka hapa itabidi ahame arudi kwao. Hiyo ujinga yenye nani mnafanya na Aden Duale, Aden Duale anawapatia vichwa ngumu. Juu sijui ni kazini yako, wamewapatia vichwa ngumu. Sasa mnakaa mkianza kutishia maaskari wetu juu wako na nywele ngumu. Nyinyi hiyo nywele yenu nyepesi, mbona msikuwa hata president wa hii nchi? Mnakuja kutupimia hapa, nyinyi ndio mnatoa nini? Nyinyi ndio mnatoa silaha kule Garissa, mkileta hapa Kenya. Ndio zenye zinapangiwa nini, zinapangiwa 2027. Mnafikiria hatujui? Juu sasa mnasema mnataka kudili na mapolisi wetu. Sisi tunaambia maoria hii ujinga hii madera zenu zenye mnavaa bila kuoga kwa mwezi, ati mnakuja kutuletea sisi wa Kenya. Tutahakikisha nyinyi ndio mtaenda, lakini polisi wetu, hakuna polisi mwenye ati mtatoa kule Garissa. Hakuna polisi yeyote mwenye ako Garissa ati Muoria akuja amtoe. Kama ni kutolewa, kwanza sisi tutoe hao wenye wako hapa Nairobi, warudi huko kwao, warudi kule Garissa walinde huko. Lakini mapolisi wetu wenye wako kule, ati mnawatishia, mnataka kuwaua juu wameua tu Al-Shabaab. Huyo mtu hakukuwa nini? Hakuwa raia, ule alikuwa Al-Shabaab. Juzi nyinyi mkakanyaga bendera yetu, tukanyamaza, hatukuongea. Maandamano ya Gen Z mkaanza kutembea na bendera yenu ya nini, ya Somalia hapa Eastleigh, hatukuongea, tulinyamaza. Saa hii ndio sasa mnakuja na vifaa, mnasema mnataka kufukuza manini, mnataka kufukuza Wakenya wenyewe. Hii ni makosa ya William Samoei Ruto kutuletea Al-Shabaab hapa Kenya. Saa hii ndio hao wameanza kusumbua, wana demand kwa nchi yenye si yao, wanapigania nchi yenye si yao. Mimi naambia William Samoei Ruto, wewe ndio ulileta hao watu hapa, wewe ndio uliwapatia ID. Lakini ikikuwa mtu wote atashikwa kule Garissa ama Wajir ama apigwe ama mfanyikazi yeyote aumizwe kule Garissa, walai maoria, hiyo siku mtajua kuoga, hiyo siku mtajua kuoga, na hii Eastleigh mtakaa, mtajua kwa umbwa ni nje. Wacha hii yenye mnabombelezwa. Sasa hii maoria wa Burundi ndio wamekuwa vichwa ngumu kwa hii Kenya. Mtu anashika mpaka ID anakuambia ati twende tuambie mule mwenye alimpatia, twende tuulize yule mwenye alimpatia ID. Sasa hii tunataka kusema hivi, bora tu mtu wote akishikwa au mtu wote akiongeleshwa vibaya na wewe si Mkenya, itabidi wewe tudili na wewe, na tutadili na wewe kama mwizi, hatutadili na wewe kama Mkenya, juu wewe si Mkenya. Asanteni.